Yesu anarudi. Nasikitika moyoni mwangu, nasononeka ye. Ninashangaa mie Pastor Wise, nashangaa ye. Oh. Ninapotazama makanisani, watu wameliacha neno, wameanza kutafuta maneno ya kupotosha ye. Ezekieli 34:1-31. Hatari hiko njiani. Chunga wewe. Nikitazama wachungaji sipati picha.
Neema sio kwa neema pekee, bali utakatifu ndiyo tiketi ya mbinguni. Neema sio kwa neema pekee, bali utakatifu ndiyo tiketi ya mbinguni.
Bishop CN Inspire kiwa Entalala, sehemu za Tanzania. Endelea kutangaza Injili, ambia watu watubu dhambi. Pastor King, tangaza Injili. Makanisani nyakati hizi watu wengi wamepotea. Usishangae kuona wahubiri kwenye mstari wa mbele. Walishapotoza zamani, wamepotosha wengi pia. Ndiyo maana sarakasi kwao imekuwa ni kawaida. Wamelifanya nyumba ya Mungu kuwa pango la wanyang'anyi. Wameanza kuuza mafuta, fagio, chumvi na mchanga. Safari hii ni ya kwenda upotovuni. Waache sasa wasimamie Injili.
Neema sio kwa neema pekee, bali utakatifu ndiyo tiketi ya mbinguni. Neema sio kwa neema pekee, bali utakatifu ndiyo tiketi ya mbinguni.
Asante Yesu. Ninakupenda Baba. Nina swali kwenu wahubiri, nataka mnijibu sasa. Mipango hii ya kuuza mafuta ilitoka wapi? Wacha mara moja Bwana. Tetea injili ya Yesu badala ya kudanganya watu. Oh Yesu. Ninashangaa nyakati hizi wahubiri wanapotosha watu, wameanza kuuza mafuta makanisani, wanaendelea sasa kufumbua mbinu mpya ya kudanganya watu wa Mungu waachane na imani. Amani imepotea kwa watu wa Mungu, wamekimbia hapa na pale, msaada wajaipata. Wataipata wapi kama wahubiri wametupa mbao? Karanda we Uncle Sam Nyachido, uko wapi? Reverend Patrick Kwei Mutua, tangaza injili ya Yesu sawa sawa. Uliitwa kutumikia Yesu, tumika. Haleluya. Injili ni moto. Bwana Yesu alisulubiwa msalabani kwa sababu yako na mimi tuweze kupata wokovu. Ni kwa nini hivi leo tumeipuuza neno? Tuachane na maneno, tushikilie neno la Mungu. Hilo ndilo peke yake linatupeleka mbinguni. Watu wengi wanadhani neema pekee ndiyo inalo uwezo ya kutuingiza mbinguni. Mbinguni yo hatuendi kwa neema, bali utakatifu ndiyo tiketi ya mbinguni.
Neema siyo kwa neema pekee, bali utakatifu ndiyo tiketi ya mbinguni. Neema siyo kwa neema pekee, bali utakatifu ndiyo tiketi ya mbinguni. Neema siyo kwa neema pekee, bali utakatifu ndiyo tiketi ya mbinguni. Neema siyo kwa neema pekee, bali utakatifu ndiyo tiketi ya mbinguni.
Triumphant Canaan Band tumeamua kucharaza injili ya Yesu. Apostle Kriande, endelea kutandika watu na rungu. Waache usherati, waache ukahaba, waache kwa Yesu. Chunga. Neema siyo kwa neema pekee, bali utakatifu ndiyo tiketi ya mbinguni.
Neema siyo kwa neema pekee, bali utakatifu ndiyo tiketi ya mbinguni. Neema siyo kwa neema pekee, bali utakatifu ndiyo tiketi ya mbinguni.
Mesha Kabei, salamu. Ninalojibu kwenu wahubiri, sasa tegeni masikio. Ninajibu nimeleta kwenu, ninataka mulishike. Tuokoke kiukweli, tuache kupotosha watu, tunajipotosha sisi pia, hatuendi popote. Tunapouza mafuta tunakufuru neno la Mungu. Tunapouza chumvi yoyo, tunakufuru neno la Mungu. Tunapouza fagio mchanga, tunakufuru neno la Mungu. Wachana na ya dunia tafuta ya mbinguni. Mie Pastor Wise na kaza mwendo, sitaki kwenda jehanamu. Ole wako mhubiri. Haijalishi we askofu we, haijalishi we mitume, haijalishi we ni kasisi, haijalishi we ni nabii. Haya majina yote haitupeleki popote. Utakatifu pekee yake ndiyo yampendeza Mungu. Simamia utakatifu, hubiri utakatifu yoyo. Sarakasi mengi kanisani, tuachane nayo sisi. Yo yo yo. Neema siyo kwa neema pekee, bali utakatifu ndiyo tiketi ya mbinguni.
Neema siyo kwa neema pekee, bali utakatifu ndiyo tiketi ya mbinguni. Neema siyo kwa neema pekee, bali utakatifu ndiyo tiketi ya mbinguni. Neema siyo kwa neema pekee, bali utakatifu ndiyo tiketi ya mbinguni. Neema siyo kwa neema pekee, bali utakatifu ndiyo tiketi ya mbinguni.